Yanga wenyewe wanasema kwamba gari tayari limeshakwisha kuweza kuwaka kwa jinsi ambavyo baadhi ya nyota wapya ndani ya kikosi hicho kwa yale ambayo wanayafanya ama kile ambacho wanakifanya. Sasa mashabiki naona wengi ama kwa jinsi ambavyo inaonekana, kwa sababu ya wachezaji wengi ambao wanaonyesha kuweza kuwa na kiwango bora zaidi, kuna ile ya kwamba sasa nani aanze kati ya wale ambao wapo kikosini akiwemo Carlos Fernandez Carlinhos ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu kwenye michezo yote ambayo amepata nafasi ya kuweza kuanza, lakini pia Haruna Niyonzima ambaye amechaguliwa ama amepigiwa kura kwamba ndiye ambaye ni nyota wa mchezo uliopita dhidi yao na Coastal Union ya pale jijini Tanga. Sasa kati ya viungo hawa nani ambaye aanze na ni nani ambaye anatakiwa kuweza kusubiri? Karibu sana, nitakufahamisha hapa kwa mujibu ambavyo maoni ya wadau, washabiki, lakini pia na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia tufollow kwenye Twitter au kwenye Instagram, ukurasa rasmi kabisa wa Voice Kitaa TV, na taarifa hizi nyingine nyingi pia zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ama ni ngumu, basi unaweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram au kwenye Twitter, andika jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima na itakuwa ni freshi zaidi. Carlos Fernandez na mzungumzia Carlinhos ambaye ameonekana kuwa moto wa kuotea mbali mara baada ya kuanza kueleweka ndani ya kikosi cha Yanga, tofauti na awali ambavyo ilikuwa, na inawezekana kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kwamba hakuwa amecheza kwa muda mrefu, hivyo hakuwa na fitness. Sasa ameanza kuweza kurejea, na kati yake yeye pamoja na Niyonzima ambao wameonyesha pia mchango mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga, mpaka sasa inaonyesha kwamba kutakuwa na changamoto ya kwamba nani aanze na yupi asubirie mwenzake akiwa ameanza katika kikosi cha kwanza. Lakini ukweli ni kwamba mashabiki wa Yanga ukiwauliza wanatamani sana kuweza kumwona Carlos Fernandez maarufu kwa jina la Carlinhos akianza, japo pia wanatambua ufundi na ubora wa Haruna Niyonzima na kile ambacho amekuwa akikifanya anapokuwa uwanjani. Tofauti ambayo ipo kati ya nyota hao wawili ni namna ya uchezaji wao. Carlinhos ni mzuri sana kwenye mipira ambayo imekufa, yani dead balls, na kushambulia, sio mtu wa kukaa na mpira, lakini pia hana mambo mengi, kwa mfano kupiga chenga, na mara nyingi anapeleka mipira mbele. Kiufupi ana uchu na magoli, yani hana muda wa kupoteza. Namzungumzia Carlos Fernandez maarufu kwa jina la Carlinhos. Upande wa Niyonzima tunamfahamu vizuri. Niyonzima ni mtu wa kukaa na mpira, yani kumiliki mpira, na ni mzuri sana wa soka la udambwi udambwi, ile watu wanavyotaka zile sambusa na nini, vitu fulani hivi, maujanja maujuzi mengi anayo Niyonzima, na hiyo imekuwa ikipunguza pia kasi ya kushambulia wakati mwingine kwa namna moja ama nyingine, na wakati mwingine amekuwa akipata lawama ndogo ndogo kwamba anaichelewesha timu kuweza kupata matokeo ama timu huchelewa kuweza kupata matokeo pale Niyonzima anapokuwepo. Na hii inatokea pengine kama timu haihitaji kuweza kukaa na mpira zaidi kutokana na klabu ambayo wanakuwa wanacheza nayo. Kama wanamiliki mpira sana, basi manake ni kwamba inabidi mambo yabadilike, lakini kama timu ambayo wanacheza nayo haina uwezo wa kumiliki mpira, basi Niyonzima ndo hapa ambapo anahitajika kuweza kuanza katika kikosi hicho cha kwanza. Carlinhos anatakiwa aanze kama timu inataka matokeo ya haraka, ila kama unataka soka safi, basi Haruna Niyonzima anatakiwa kuweza kuanza ili kuweza kuhakikisha kwamba timu inamiliki mpira ama timu inakuwa pale katikati imara zaidi kila ambapo Yanga anapokuwa na mpira. Lakini Niyonzima anaweza kucheza kama Carlinhos, anaweza kubadilika wakati mwingine Akiambiwa kuweza kufanya hivyo anaweza kufanya hivyo, lakini wakati mwingine hata kocha anaweza kumtumia Carlinhos na Niyonzima wote kwa pamoja ndani katika kikosi cha kwanza, na anaweza kuweza kuwapa faida ama anaweza kuweza kufaidika kutokana na kile ambacho watakuwa wanakifanya ama kile ambacho watakifanya. Ni mafundi wote ama ni watu ambao wanaojua mpira, hivyo haitakuwa ngumu kocha yeyote ambaye atakuwa akikitumia kikosi cha Yanga kuweza kuwapanga nyota wote wawili. Na kile ambacho Niyonzima alikifanya kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ndicho ambacho kimemfanya yeye kuweza kuchaguliwa ama kuweza kuchukua tuzo ya nyota wa mchezo kwa upande wa Yanga dhidi yao na Coastal Union, baada ya kuweza kupiga mpira mwingi sana, lakini pia kura nyingi za mashabiki ambazo zimeweza kuweza kumdondokea Haruna Niyonzima ni kura zaidi ya asilimia 56 ambazo zimeweza kuweza kupigwa na mashabiki wa Yanga. Wameweza kuweza kumchagua Haruna Niyonzima kuwa ndiye nyota wa mchezo na amewashinda wenzake ambaye ni Mukoko Tonombe pamoja na Carlos Fernandez, amzungumzia Carlinhos. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Sasa swali ni kwamba nani aanze kati ya Haruna Niyonzima lakini Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos, kwa jinsi ambavyo tumewatazama na kwa jinsi ambavyo Yanga inacheza kwa hivi sasa, unafikiri ni yupi ambaye anatakiwa kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuanza katika michezo mingi zaidi? Kila mmoja kumbuka hapo ana vitu vyake ama kila mtu ana jambo lake hapo. Kwa hiyo yupi ni yupi, yaandike maoni yako alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Big up sana kwa Elizabeth Msofe, lakini pia big up sana kwa Mwana Hamis Rashid, big up sana pia kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Mariam Lungange, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Tunda Hatib, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Papli Gwanda, lakini pia big up sana kwa Eliebu Sebastian, Petro Malongo na wengine wengi zaidi ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao. Nitaendelea kuweza kutoa big up kwenye taarifa zetu nyingine. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi ni kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote ambazo zinanifikia basi na kufikishia kama ambavyo zinakuwa zimeweza kuweza kuripotiwa. Ni kutakiwa wakati mwema.
Wape salamu.